Kwa Diamond uli play part gani?
Diamond kabisa alikuwa mdogo wangu, akuja pale nyumbani na naondoka, nakuja nakaa naye, namwelekeza fanya hivi, imba hivi, kaa hivi, hiyo key shuka hivi hivi. Mwisho wa siku alienda akafanya nyimbo kwa Bob Junior.
Oh yeah.
Kamwambie. Kamwambie mara ya kwanza ametoka kuichukua tu, mtu wa kwanza kuisikiliza nilikuwa mimi.
Eh bana.
Aliniletea. Kuniletea mimi ndo nikamwambia toka hapa nenda kwa Adam Juma.
Oh yeah.
Fanya video. Ukipata video nzuri hii, fanya hivi. Nenda ipeleke hapa, fanya hivi. Fanya hivi.
Unampa mikato ile.
Mimi ndo nimempa mikato yote mpaka leo Diamond unamuona amefika kwenye nafasi ile pale.
Eh bana. I like that.
Na katika watu ambao wana ni respect kwa, kati ya watoto ambao mimi nimekaa nao Diamond.
Na kuwasaidia.
Diamond. Kwa sababu naweza kuhadisia vitu viwili kwa Diamond.
Oh yeah.
Mara ya kwanza, maana watu wengi wanalalamikaga, Dully ukifanya interview unamtaja sana Diamond. Hapana, mtu ambaye anani respect, kwa nini simtaje? Au ni kwa nini simzungumzie vizuri kama mtu najua amenionyesha heshima yake? Kwani wangapi nimewasaidia?
Heshima yake.
Lakini wanaonyesha tu brother, mambo shwari nini, hawa ni disrespect, lakini hawaonyeshi upendo. Upendo ule hawana, kama haitoki katika moyo.
Haitoki.
Nishakuwa na nani, Chidi Mapenzi alituletea viatu na Diamond. Tumeenda kuchukua pale kwa Chidi Mapenzi.
Oh yeah.
Ila mimi viatu vyangu nikavivaa. Kuvivaa, tunatoka nje watu wamejaa kibao wanatuangalia. Lakini kufika pale kamba ya kiatu changu kikawa kama kimepelea hivi, inaweza kunidondosha. Alinama Diamond akaja kunifunga kiatu mbele za watu.
Eh bana.
Ya pili aliniita nikaangalia ofisi yake. Kwa kawaida unapoingia kwenye ofisi, bosi sinabidi akae kwenye kiti kule. Wewe huko ndo ukae uongee na bosi.
Ukae pembeni.
Lakini hakuweza kufanya hivyo. Alitoka akaja kukaa kwenye zulia chini, anaongea na mimi nikiwa nimekaa kwenye kiti. Kwa nini usimzungumzie mtu vizuri?
Oh yeah. I like that.